Asubuhi hii kukutana hapa.
Akizungumza na makatibu hao, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa mtandao ya asasi za kiraia mkoani humo, ndugu Ali Omar Makame, amesema wizi wa mazao umekuwa ukirudisha nyuma jitihada za wakulima za kujikwamua kimaisha. Makatibu hao wamepatiwa mafunzo juu ya umuhimu wa utawala bora na kuandaa miradi ambayo ametolewa na mkufunzi Hassan Njani, ambaye ameelekeza kufuatia misingi ya uwajibikaji, utawala wa sheria na ushirikishwaji. Washiriki hao wamesifu umuhimu wa mafunzo hayo yaliyodhaminiwa na The Foundation for Civil Society ya Dar es Salaam.
Viongozi wote ambao wanapokuwa wanawajibika kwenye kazi zao, ina maana ule utawala bora utaingia kwenye mafanikio na yale malengo yatafikiwa. Na ili iwe utawala bora, basi yale malengo ndio yafikiwe.
Wapo vijana wengi walioathirika na mambo hayo. Nawashauri vijana wasifate mwongozo mbaya, tufate mwongozo mzuri ambao hata kama haya mabaraza tutayafuata, basi yanaweza yakatupelekea mbele maendeleo na tukaepukana na vikundi viovu.
Wakati huo huo, mbunge wa jimbo la Tunguu Mheshimiwa Khalifa Salum amesema serikali imekuwa ikitoa fursa nyingi kwa kundi hilo la vijana, lakini kinachosisitizwa ni kuwa na umoja katika kujipanga mikakati yao ili wafanikiwe kwa urahisi.
Viongozi wenu sisi kupitia jimbo, wilaya, mkoa na serikali kabisa pamoja na wizara, tutajitahidi kupeni kipaumbele kabisa katika maendeleo yenu haya. Kwa hiyo nataka mstari wa mbele hasa katika shehia yangu hii ya Ubavu.
Vijana wameuomba uongozi wa jimbo hilo kufanya juhudi za kuwa karibu na kundi hilo ili kuendeleza zaidi mikakati yao waliojiwekea.
Usisubiri biashara ya serikali. Tayari tumeletewa miradi hii ya mabaraza. Tujiunge katika mabaraza, twende katika miradi, tujiendeleze.
Nikiripoti Selme Mohamed Ali wa ZBC.